Iko mtego kwa wamoja na ni nyavu kwa wengine. Wamoja wanalisikia Yesu ni Mungu, anageuka pale hapo, anaitika, anaamini ndio ni kweli, na wengine wanabishia, wanabishi mpaka leo. Na sana anafanya ubishi yake, nilipata moja ku TV Kinshasa, anafanya ubishi kabisa, siwezi rudia ile ubishi yake, nikaona kama amepotea kwa kweli. Yeye anaonyesha kama ule Mungu hawezi kuya huku, yeye anachunga kule juu, hata fika fani huku, alituma mtoto. Anasema vile kuna kwa mwenye kukula mwingine anashuka, na watu wengi wanaamini vile hapa mpaka sasa hivi. Kuna kwa watu wengine ndani ya ujumbe walimwamini Yesu Kristo, lakini wanakuwa na mashaka tu. Anakuwa kana ndio ni Yesu, lakini ndani ya moyo wake anasema inawezekana. Kama ungali na ile ni shida kweli. Kama ungali unawazia kama kuko mwingine huko kule na yeye alikuwa huko, aha, ni hatari kwako. Ni mmoja tu. Ubatizo mjina la Yesu Kristo ni kusema unaitika kubatizwa mjina la ule Muumbaji, jina la ule Mwokozi na ule Roho mwenyewe anatumika kazi. Ni mmoja tu na jina yake ni Yesu Kristo. Lakini watu wanakataa, wanapinga mpaka leo. Kama hujaingia hapo, haujaanza safari. Haujaanza safari kama hujaingia kwa hiyo hekalu. Haujaingia kwa ile hekalu takatifu. Namna gani utaingia kwa hiyo hekalu? Sinaomba kuingia kwa hiyo hekalu. Alisema kama ni mahali moja tutakwenda kumwombea, ni fasi moja utafanyako sherehe yetu. Hata nitaingia namna gani hiyo mahali? Juu na mimi anisikie, juu na mimi alitumie jibu langu. Si lazima ukuwe njia, nitaingia namna gani? Na yeye pia akasema yeye pekee ni njia. Tena akasema yeye pekee ni mlango ya kuingia wapi? Kwa hiyo mahali yeye pekee ni mlango. Kila kondoo itapitia kwa yeye. Si unapenda kuingia na wewe ujibiwe. Kama unapenda kuingia, mlango ni Yesu Kristo. Yesu akasema hivi mu Yohana 10, ni andiko mzuri sana, mimi naipendaka sana hii. Akasema Yohana 10 mstari wa 7 inasema hivi: Jésus leur dit encore,
Yesu akawaambia tena,
en vérité, en vérité, je vous le dis,
kweli kweli nawaambieni,
je suis la porte des brebis.
mimi ndimi mlango wa kondoo.
Amina. C'est kwa ukweli, kwa ukweli nawaambia, mimi ndio mlango wa kondoo. Kondoo ndio zinaingia ndani ya hekalu takatifu. Simba haitaingia, na simba haitapenda kupita mwe mlango. Chui hazitaingia. Yeye akasema niko mlango wa kondoo. Mwanapenda kuingia ndani ya hekalu takatifu, mimi ndio mlango. Yeye ndio pale. Unatafuta kuingia mwa hii mahali, hautaingia hapa. Unapenda kuingia mwile mahali takatifu, ile mahali Mungu alichagua akapatia jina lake, anasema yeye ndio mlango. Hasa wewe ni mlango, utaingia namna gani? Ni kumwamini yeye. Mstari wa 9 anasema hivi, je suis la porte. Si quelqu'un entre par moi, il sera sauvé.
Mimi ndimi mlango, mtu yeyote akipita kwa mimi ataokolewa.
Asema, il entrera et sortira, il trouvera des pâturages.
Ataingia na kutoka na atayapata malisho.
Amina. Yeye ndio nani? Mlango ya kuingia wapi? Ile mahali alichagua akapatia jina lake. Yeye peke ndio mlango kuingia tena mule mahali. Sasa ni mlango ndio. Nifanye namna gani sasa? Wewe amini sasa. Ni kumwamini yeye. Unamwamini yeye, yeye ndio Emmanuel. Ukiamini kama yeye ndio Emmanuel, yeye ndio aliumba mbingu na dunia, yeye ndio alikuja kukomboa watu wake, na yeye ndio roho inafanya kazi. Ukiamini vile, unaamini vizuri sana. Hapo unaingia, yeye ndio mlango kuingia ndani ya zizi. Uzizi, ile hekalu takatifu, yeye ndio mlango kuingia hapo. Lazima umwamini. Kama huamini kama yeye ndiye, ni bure. Ona, si tunajua naye ndio, na sisi tunaamini. Na sisi tuko wa Kristo Bwana. Naye ni Mungu. Naye ni Mungu. Yeye ndio Mungu. Amina. Yeye ndiye Mungu. Ukisema naye ni Mungu, maana yake wewe una mwingine unachunga huko, naye ni Mungu, unaamini wale watatu. Lakini yeye ndiye Mungu. Unamwamini kama yeye ndiye Mungu. Na ukishamwamini hivyo, umesikia, maana yake nilikuwa mwingine, nilibatizwa namna gani? Nikabatizwa hivi, maana yake mimi nilikuwa siamini kama yeye ndiye Mungu. Oh la la.
Nifanye nini basi? Ile ni ulizo mzuri sana. Walijibiaka Petro hiyo kitu. Akasema ndio ule mwenye mlua, yeye ndio Masia. Yeye ndio Masia. Ndio ule mumlua ule. Si ndio Masia. Nguvu zote ziko kwa mabega yake. Yeye ndio kila kitu. Oh, hasa tufanye nini? Tulishafanya makosa. Tufanye nini sasa? Petro akamwambia hapana, ni teketeke sana. Nyie mumwamini hasa yeye. Mumwamini yeye. Mkishamwamini kisha mnatubu, mtubu, mtubu na mubatiziwe mjina lake. Si ni hatari hiyo. Mtubu na kisha mnabatiziwa mjina lake njoo mpate ondoleo ya dhambi zenu. Na hapo hapo mtapata karama ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndio akamwambia. Kwa kuingia kule mahali ndio hakuna njia nyingine. Unamwamini Yesu Kristo? Sasa vile andiko hii andiko tunaisomaka mara mingi, inasomewa kila mahali. Tumokela kanisa ujumbe, hii andiko inasomewa na ni mzuri sana. Ku Matendo 2. Kila siku mwaka sana. Kwanza kwa 36. Nasema que toute la maison d'Israël sache donc avec certitude que Dieu a fait Seigneur et Christ, c'est Jésus que vous avez crucifié.
Na nyumba yote ya Israeli wajue ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Amina.
Amen.
Ilikuwa mahubiri kidogo lakini ya muhimu ya kuogopesha sana. Mmeshachinja mtu, mmemtundika, mnatafuta kuvunja mfupa, kuvunja na mifupa yake. Andiko mingi zimetimilika ile siku. Mmemchinja, nyinyi mliwaza Mungu mnafanya kazi ya Mungu. Kisha mnasikia anasema hapana, ule mwenye kuchinja ndio Masia ule. Yeye ndio Mungu, yeye ndio kila kitu. Hata yule batiza akasema yeye ndio ule na mwenyewe alitumaka nibatize, akaniambia hivi, ule mtabatizaka na roho ya Mungu inashuka juu yake. Ule ndiye anabatiza kwa roho.
Amen.
Maana tumefanya makosa. Hasa tufanye nini? Ile inapasha kuwa ulizo ya ndani ya moyo kila Mkristo. Kila mtoto wa Mungu hata yuko mbali anapaswa kujiuliza hivi. Tu kweli hii hasa tufanye nini? Kisha akasema hivi 37. Asema après avoir entendu ce discours, ils eurent les cœurs vivement touchés. Ils dirent à Pierre et aux autres apôtres, hommes frères, que ferons-nous?
Walipoyasikia maneno haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Tufanye nini basi? Tulishafanya hiki kitendo, kumbe ni hivi. Tumempiga fimbo, tumemchoma mkuki, tumemtemea, hata nguo zake tumezifanyia kura. Tufanye nini basi? Tulishafanya makosa. Mtoto wa Mungu wote anakuwa vile. Acha nimefanya makosa. Lakini Petro akamjibia, akawajibia. Hapa sema Pierre leur dit, repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ
Petro akawaambia, tubuni, mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo pate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
pour le pardon de vos péchés et vous recevrez le don du Saint-Esprit. Amina.
Amen.
Sasa mtubu, mlishafanya hiyo makosa. Hasa nyie hakuna njia nyingine, ni kutubu tu. Tubu ile makosa tulifanya, ndio tulimfanya hivi, tumefanya makosa yote, ndio usharati ilikuwa maisha yangu, ndio ulevi ilikuwa maisha yangu, nisamehe Baba. Unatubu na unaitika kubatizwa mjina lake. Aha, hapo ndio watu wengine nasema hapana, mimi nilibatizwa na bishop, mimi mwenyewe. Bishop alitia ndani ya maji. Alikubatiza namna gani? Si ni bishop mwenyewe. Nilikuwa hapo bishop kabisa kaniingiza, alikuwa anavala robe mkubwa, kanzu, akanibatiza ndani ya maji.
Kanzu.
Tena unasema nibatizwe. Alisema nini? Akikubatiza. Alikubatiza kwa jina la nani? Hapa wanasema juu upate toba, usamehewe dhambi zako zote. Nasema ni kuitia kubatizwa mjina lake, jina la Yesu Kristo. Kisha hapo dhambi zote ulifanya, mjinga zote zinabakia ndani ya maji. Mungu wetu apewe sifa sana. Ungefanya hivyo, umeshamwamini Yesu. Aha. Unamwamini, unabatizwa ndani ya maji mengi. Sasa vile tulifanya jana, tukaenda huko tukamuuliza dada, kweli unamwamini Yesu?
Unaamini kama nani? Unaamini kama Bwana Mwokozi wa maisha yako? Ndio. Unaamini, unaitika utaishi maisha ya sawa vile inaandikwa Biblia? Ndio. Hasa na mimi kupitia ile ushuhuda wako nakubatiza mjina la Yesu Kristo. Hiyo ndio ubatizo. Hapo unaanza safari. Hapo sasa unapata ondoleo la dhambi zako na unapata karama ya Roho Mtakatifu. Hapo unaingia ndani ya hiyo njia na hapo unaanza kuishi neno la Mungu. Tuko pamoja? Unatafuta kuomba Mungu, unaingia hiyo mahali ndani ya Yesu Kristo. Unangoja jibu ya maombi yako, bakia pale pale, hapana kutoka nje. Amina. Na sasa Mungu anajibu, Mungu amejibu, amekupea kazi, amekupea hiki na hiki, bakia hapo hapo, usitoke nje ya ile fasi mpaka siku atakuja kutuchukua atukute tuko hiyo mahali. Hiyo mahali ni hapo Mungu anakutaniaga na wenye kumwabudu. Hiyo mahali ni hapo Mungu anajibu maombi. Umekuwa hapo, jibu litakukuta pale. Hasa shida ni gani? Sasa unaomba unabakia hapo. Uko unangoja jibu ifike huko hapo. Sasa jibu inakuya, unatoka. Nimepata pesa, namna gani? Hizi pesa watu wataniombaomba. Hapana hivi. Sasa hii maji, acha hii, itaniharibisha mwili. Acha nikunywe kawiski kidogo. Unaanza kutoka pole pole. Unatoka. Watu wengi wakishapata jibu maombi wanapenda kutoka pale kwenye Mungu aliwaacha, kwenye Mungu aliwaambia waakie, wanatoka. Unasikia anaenda na Mungu alalaani mibaraka yao. Atapata kila kitu lakini Mungu amekilaani. Njoo umetoka hiyo mahali. Lakini tukiomba Mungu leo, Mungu nipatie kazi. Mungu atakupatia kazi. Niko magoti, naishi maisha ya utakaso, nabakia ndani ya hekalu takatifu. Mungu ananipatia na niko hapo, nabaki. Wakati kwenda kanisani, mimi ule niko hapo, nabakia, sitatoka, sitasindikiza watu. Nakuja naleta nafsi yangu, nabakia hapo. Utaona hiyo mali yote yangu niko nayo, nachunga na niko hapo. Unachunga kila kitu na uko hapo. Na siku atakayokuchukua atakukuta hapo na wewe utamlaki mawinguni. Lakini wengi hawataki sasa. Wengi wameona hapana, hiyo ndakuwa nafika Sunday peke yake. Kwa kitu kimoja kenye Yesu alisemaka, kuko mtu mmoja akamwambia, na mimi nakufuata toka leo, ndakutembea na wewe. Akasema hapana, baki. Lakini mwingine akafika pale akamwambia, wewe kuja, wewe kuja. Kisha akamwambia, hasa siuache kwanza nizike baba yangu. Baba amekufa huko. Yesu akamwambia kitu kimoja. Asema acha wale wafu wazike wafu wao. Si ni hatari sana mimi nikufe tu kisha Jordan kama Nathalie unamwambia ewa usinde zike ule baba, wewe twende hivi. Si ni hatari sana? Ni kusema hakuna sababu yenye inaweza kuacha wewe usibaki ndani ya njia takatifu. Sababu haiko. Hakuna sababu unaweza ambia Mungu kusema Mungu mimi sikuwezaka juu ya hiki. Hapana. Kwenye mtu babake amekufa. Iko pale Bwana, si unisaidie basi. Nipatie muda kidogo ili nizike hata baba. Si sababu nzuri sana hiyo. Ilikuwa sababu kweli ni hata mtu kila mtu sema, wewe nizike hata mzazi, utakuja kesho. Sema acha wale wafu wazike wafu wao. Twende zetu. Na ule ndugu hakuwa na alikuwa tuna shida naye. Japo angemwambia Yesu, basi Bwana, baba amefariki. Naamini kama ukisema neno moja atalamuka. Pale pale Yesu angelamsaka. Hapo hapo angewezana. Lakini akaambia basi wache mimi nizike. Kaambia achana wale wafu wazike wafu wao. Hakuna sababu yenye Mkristo anaweza kuwa nayo. Anasema mimi ninakuwa na sababu juu sisikie neno la Mungu. Na pana sababu fulani juu nisisikie neno la Mungu. Na pana sababu fulani juu nisiingie ndani ya mahali takatifu. Ile sababu haiko. Amina. Ninaomba kila mmoja wetu aangalie maisha yake. Hiyo mahali nilishaingia ama la. Kama hujaingia, anza naingia. Ingia na kuingia, tumesikia njia, mlango ni Yesu Kristo. Yeye pekee anasema mimi ndiye mlango. Na tumesikia tena Isaya 8:13 anasema yeye ndio hekalu takatifu. Ni hapo tutaingia, tutabakia hapo, na mlango ni Yesu Kristo.
Na tumesikia aseme kwa kuingia hapo hakuna kitu kingine, ni kutubu makosa yote tumeshafanya. Tubu dhambi zako zote na uitie kubatizwe mjina la Yesu Kristo. Ikiitika ile ubatizo, umebatizwa mjina la Yesu Kristo, utapata ondoleo la dhambi zako. Si vya mzuri sana. Ha, namna gani mbona mimi nilibatizwa kitambo? Ulibatizwa kitambo vilikuwa namna gani? Ukipenda pata jibu ile ulizo lako, uende Matendo 19. Kwenye wengine walibatizwa na Yohana Mbatizaji, lakini hawakupata Roho Mtakatifu. Na wakabatizwa tena mjina la Yesu Kristo, na hapo hapo wakapata karama ya Kristo. Apewe sifa, aguze moyo kila mmoja wetu, akuje hakikisha na mimi nimeingia ama la. Kama uingia ni wakati yako leo. Unapenda kumwomba Mungu, ingia, ingia hapo, muombe na uko hapo. Basi Mungu awabariki sana.
Bwana awabariki. Tutawekea kistari tena na Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20. Tutapiga pale msumari tena. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20. Neno linasema, nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa sisi akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Mwisho pale Biblia inamalizia kusema, watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Kwamba kama unataka kubarikiwa, kama unataka ujibiwe, mahali pamoja tu kwenye unatakiwa uende ni ile mahali patakatifu. Na ile mahali patakatifu tumetoka kusikia ya kwamba ni wapi? Ndani ya Yesu Kristo. Na huyu Yesu Kristo ni nani? Hapa Yohana anatuambia ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Mungu awabariki sana kwa neno hili. Hivi tutaimba nyimbo za wokovu nambari 91, 91. Takapofika kwenye beti ya pili ndo tutasimama na kuomba Mungu, tumshukuru kwa neno hili ambalo tumetoka kusikia sasa hivi. Lakini kabla ya kuimba wimbo, naomba kanisa tutulie katika hali ya maombi. Umetoka kusikia neno la Bwana, na sasa umesikia kwamba wakati uko na jibu, wakati uko na hitaji na unataka jibu, Biblia inakuambia nenda ile mahali kwenye Yesu Kristo, kwenye Mungu aliweka jina lake, na umefundishwa jina lake. Jina lake ni Yesu Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba wakati umeamini na kubatizwa katika jina lake Yesu Kristo, hivyo utapata nini? Ondoleo la dhambi, na utajibiwa kwa mahitaji yako yote. Hivi napenda kuuliza kanisa, tutulie katika maombi. Ni nani yule katikati yetu kwamba baada ya kusikia neno hili amesikia ndani yake kwamba kila siku anatafutaka, jamani, mimi nijibiwe, niko na mahitaji mingi, nataka nijibiwe, nifanye nini? Leo umepata jibu. Kimbia ile mahali patakatifu, na ile mahali patakatifu ni ndani ya Yesu Kristo. Lakini Biblia bado inaendelea kukuomba, inasema sharti ni moja tu, kubali ubatizo ndani ya maji mengi katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na huu ndio ubatizo wa kweli. Usiseme ati hapana, mbona nimeshabatizwa. Roho ya Mungu kupitia mtumishi wake imesema, oh, bishop alikuwa pale, alikuwa anavaa kanzu yake sijui kwa nyeupe yenye kung'aa hata, au alikuwa amevaa suti yake nzuri, tena nibatizwe. Hapana. Wewe kumbuka, Biblia inasema kwamba ubatizo wa kweli ni katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na kama hujafika hapo, ndugu yangu mpendwa, dada yangu mpendwa, nafasi ndio hii. Je, uko tayari kukubali ubatizo katika maji mengi kwa jina la Bwana Yesu Kristo? Kama uko ndugu yangu, kama uko hapo dada yangu, basi utaweka mkono wako juu ili tujue ya kwamba kazi ya ubatizo itafanyika. Kama hujabatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo ndani ya maji mengi, basi nafasi ndio hii. Weka mkono wako juu Ili tupate kujua ya kwamba kazi ya ubatizo itafanyika. Ni nani yule ndugu yangu? Usiseme tulikuwa na haraka, usiseme tulienda mbio, lakini nafasi ndio hii unapewa ili uweze kuamua kwamba na mimi leo nataka niingie ile mahali patakatifu, kama ambavyo tumetoka kusoma ndani ya Isaya sura yake ya 8, mahali patakatifu ndio huyu Yesu Kristo. Utaweka mkono wako juu ili tujue kwamba kazi hiyo itafanyika. Basi na kama hakuna, tutaimba 91 tukiwa wenye kukaa. Tutakapofika kwa ile beti ya pili na kuendelea, ndio tutasimama. Yesu, jina hili jema lichukue siku zote, lina raha na faraja, lichukue uenda. Mmechoka? Mmechoka? Jina kubwa, jina